Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo. Ukiiizungumzia Bongo Movie kwa sasa, basi huwezi kumwacha kumtaja Steve Nyerere kwa mchango wake kwenye tasnia ya filamu hapa nchini. Tunakumbuka hivi karibuni zilitoka taarifa za kuachiwa kwa msanii wa filamu Elizabeth Michael Lulu kutoka gerezani na kutumikia kifungo cha nje. Mmoja kati ya watu walioonekana kutoridhishwa na adhabu hiyo ni mama marehemu Steven Kanumba anayejulikana kama Flora Mtegoa, ambaye alikiri wazi kuwa binti huyo angekaa hata mwaka mmoja hivi. Sasa kutokana na mama huyo kutoridhishwa na kitendo hicho cha Lulu kutoka gerezani na kutumikia kifungo cha nje, Steve Nyerere amefunguka juu ya kitendo cha mama Kanumba kutoridhishwa na kubadilishwa kwa adhabu ya Lulu ambaye alifungwa kwa kosa la kumuua bila kukusudia mwanaye Kanumba. Steve amesema kuwa hata ukimfunga Lulu miaka 100 haiwezi kusaidia kitu cause tayari matatizo yameshatokea, na serikali alipokufa Kanumba ilimsaidia sana. Yeye hakutakiwa kujibu chochote, alitakiwa kunyamaza na maisha yakaendelea. Steve Nyerere ameendelea kwa kusema kwamba mama huyo hapaswi kulalamika sana, kwani hana uhakika kama kweli aliua, kwani pia wawili hao walikuwa kwenye mahusiano. Lulu yupo nje akiwa amebadilisha kifungo na sasa kutumikia kifungo hiko kwa kufanya huduma za jamii baada ya kutumikia kifungo tangu Novemba 13 mwaka 2017 na kuachiwa Mei 12 mwaka 2018, huku akitarajia kumaliza kifungo hiko Novemba mwaka 2018. Mtazamaji wa Kidani Stars, usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe kumbuka kutano kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. I'm out.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.